Wa Center Zone Plus TV. E bwana, kama kawaida yetu sisi ni watu ambao huwa tunafuatilia sana vipaji, lakini pia tunadili na watu wenye vipaji sana sana. Na siku ya leo bwana, tumepata bahati kubwa sana ya kuweza kukutana na bidada ambaye ni msanii na jina maarufu anaitwa Aya. Hata katika social media zake ukienda hapo ukiandika Aya basi utamwona, lakini pia utaweza kuona kazi zake ambazo yeye anazifanya. Na tukaona bana, siku ya leo tuweze kumtafuta Aya ili tuweze kuzungumza naye hapa moja kwa moja, atuambie pengine kipaji chake cha mziki pengine kilianzia wapi na nani ambaye aliweza kuminspire mpaka ameweza kuwa msanii. Lakini pia kama ambavyo tunajua sasa hivi japokuwa ni tofauti na zamani kidogo, mtoto wa kike akiwa msanii wao tunamchukulia tofauti. Atakuja kutuambia yeye binafsi tangu ameanza hii kazi, pengine yeye binafsi anaonaje mwitikio wa watu katika kazi yake. Mimi naitwa Bahati Mkulia, lakini nyuma kamera niko na Mwape Brandi kutokea hapa studio za Center Zone TV.
Poa, mambo?
Poa kabisa.
Niko poa.
Aya ni jina la sanaa ama ni jina la halisi?
Aya jina la sanaa.
Ndio.
Yeah, jina langu halisi naitwa Happiness Zizi Ntalimu.
Okay. Na Happiness, tuanzie hapo, jina lako halisi. Ulianzia lini ama ni nani pengine aligundua kuwa una sanaa hiyo ya uimbaji?
Kuimba nimeanza toka nikiwa mdogo, so nimeanza kuimba nikiwa nyumbani, so tuna hivyo toka mdogo tunaimba.
Ndio. Vipi mapito ya hapa katikati mpaka kufikia leo yapoje pengine katika industry ya uimbaji kwa upande wako?
Mapito yani changamoto au?
Yeah, naweza kuzungumza labda pengine labda tuzungumzie sasa changamoto ulizokutana nazo pengine kuanzia hapo nyuma mpaka hivi sasa katika uimbaji.
Changamoto ni kawaida. Alafu usipozikubali changamoto, kwa hiyo hauna haja ya kuyapata yale mafanikio halisi yaliyopo kwenye kitu unachokitafuta. Kwa hiyo changamoto zipo, zikija tunapambana nazo in order to succeed.
Okay. Changamoto gani kubwa ambayo unaikumbuka umekutana nayo na sometime kama ilikukatisha tamaa kwamba hii kazi hii naweza nikaipush pembeni?
Ni unavyojaribu tu kutafuta support kutoka sehemu mbalimbali ambazo yani tunasema platform mbalimbali ambazo zinakuwa zinahusika, zinaweza zikakupush kwa namna moja au nyingine.
Yes.
Kwa ukikutana kidogo na vikwazo kidogo unaweza ukakata tamaa, lakini ukikaa ukitafakari you take it's okay, kwa sababu ni mtu, ni platform za yake, you can't judge more hivyo.
Okay, Aya, unaweza kutuambia kwamba pengine kuna changamoto gani ama ni naweza kusema hivyo, labda nikatumia hiyo kauli kwamba ni changamoto gani ambayo pengine ulikutana nayo ukiwa kama msanii wa kike ambayo huwezi kuisahau katika industry ya Bongo Flava?
Siwezi kusema nikutana na changamoto kubwa sana. No. No, hapana. Sijakutana na changamoto kubwa sana.
Zote ni kawaida tu.
Za kawaida.
Yeah, okay.
Yeah.
Okay, sasa tunapozungumza na Aya ama tunapotaja Aya, ni Aya ambaye yuko under management ama pengine una control vitu vyako mwenyewe binafsi?
Siwezi kusema niko kwenye special management au tuseme sijui kwenye lebo, hapana. Niko na watu tu ambao wananisupport.
Ndio.
Yeah.
As manager ama?
Yeah, kama watu ambao wanaweza kusaidia kukusimamia kazi zako kwa namna moja au nyingine, hivyo.
Pengine una kazi ngapi ambazo umeweza kuzirekodi mpaka hivi sasa?
Zinaweza zikafika 5. Yeah, kama sijasahau ni 5.
Ni 5. Okay. Management yako pengine na umezungumza kwamba sio management, ni pengine ni una watu ambao wanakusapoti. Pengine tangu umepata sapoti na ukaona kabisa kwamba hapa nimepata sapoti ambayo inaweza ikanipushi kufanya kazi zangu pengine kwa uhuru na namna hiyo, umefanya kazi ngapi mara baada ya kupata pengine sapoti hapo?
Zinaweza zikafika 3. Yeah.
Okay. Kazi ya kwanza inaitwaje?
Ya nilivyopata watu ambao wananisaidia. Kuna DX hapa Umenibamba.
Ndio.
Yeah.
Okay, na zote zina video.
DX haina video. Ya hizo ila zote hizo mbili zina video.